Hi my people, how are you? How are you doing? Welcome back to Nelly TV. Hope leo umeenda church. Nenda ukamwabudu Mungu, shukuru Mungu kwa uzima ambao anakupa wa bure. Kwa sababu angekuwa mwanadamu ungekuwa unanunua na hata angekuamrisha hata kupa na utoweke ukufe. Yeah, so you have to go to church, worship God. Tell him, thank you Lord. Thank you for this life. Yeah. So guys, today I'm here. Niko hapa leo. Kwa nini? Hii issue ya Senior Dave na Bravo. Bravo ana feel ni kama Senior Dave hajamsamehea. Na ni ukweli, Dave hajamsamehea kwa sababu pakifikanga mahali pale pashamba. Unajua anaweza msamehea hizi vitu zote. Hii mambo yote yenye alifanya anaweza msamehea. Lakini tukikujanga pale issue ina shamba, no. Mpaka aongee. Juu hata akipata babaka anahangaikia nje na walikuwa na shamba, he will be always asking, nilikuwa na shamba, mtu fulani huyu Bravo ndio alifanya shamba yetu ikaenda. Bila Bravo shamba ingekuwa. So mpaka kukuwe na kale ka issue ako ka shamba ndio kenye kako very strong hapo. Hiyo issue ya shamba ndio iko very very strong my people. Senior Dave anaweza kuwa amemsamea, lakini tukifikanga mentioning ya shamba, hiyo kitu inauma. And that means he has not totally forgiven Bravo. Na tena akisema ati nilimwachia Mungu, you have not yet forgiven Bravo. Ukiambia mtu akifanyia kitu umwambie nimekusamea mambo yote ingine nimekuachia Mungu, you have not forgiven that person. Unaachia Mungu nini? You have to forgive that person, you yourself. Ndio msamaha ya huyu mtu Mungu aisikie huko mbinguni, tena Mungu amsamehe. Wewe lazima mfungue kwanza, ndio Mungu pia amfungue. Hawezi omba Mungu msamaha na bado hajakuomba. Na akikuomba, you have to forgive him totally. Forgive him. Usiseme ati mambo ingine niliachia Mungu. Uliachia Mungu afanye nini? Samea huyo Bravo mambo yote alifanya hapa duniani, msamehe yote. Ndio tena kwa Mungu usipee Mungu kazi. Don't give God work. You are giving God a lot of work. Why are you leaving other things to God? Samea pia Mungu naye amsamehe, iishe. So the issue is hapa ni Senior Dave, you are doing zero work. Let me tell you, you are doing zero work until dhabihu imetoka. Dhabihu ikitoka hiyo shamba utapata tu kinjia rahisi. Dhabihu ikitoka akina na kina Charles watapatikana kinjia rahisi. I don't know why you are struggling and yet you have an answer in your hand. Pastor Joshua gave you an answer. Simple answer. Pastors give you a simple answer. W all the way. W all the way. You are struggling for nothing. Mtakatwa huko penye mnaenda. Mtakatwa. Bado hamjatenganisha Bravo na madhabahu ya Mavingumu. Na bado mnazunguka naye, mnazunguka naye. Anything can happen to you, my people. Senior Dave and your team. Anything can happen to you. Toeni dhabihu. Ilibaki 27,000 peke yake. Senior Dave, ni uzembe kuingia live kuuliza watu 27,000 or what is happening? What is happening? What is happening? J wameitisha 406,000. Watoe Alex. Jana imekuwa day 2. Leo ni day 3. Tumebakisha na almost 130,000. Alex atolewe. Hii yetu ya Bravo imechukua almost 2 months. Just 500,000 imechukua 2 months. Uzembe wa kuingia live, unaogopa watu watakutusi. And this man should be freed. Bravo should be freed. You are doing nothing without W. Ukitoa hiyo W, kila kitu itaenda smooth. Hakuna cha kufichana hapa. Tunafichana vitu gani? Why hide ourselves with what we know? Usione Pastor Joshua amenyamaza. Hey. Usione ama watumishi wa Mungu wamenyamaza, unafikiri unafanya kitu right. Na unajua labda unataka vitu, unafanya vitu yani as in Unataka kuwa kama Thomas, unataka kuona nini ita happen kama hii dhabihu ita delay, nini ita happen. Yaani unataka kukanya kwa zile za Thomas. Eh? Yaani unataka kuona na macho ni nini hiyo ita happen. Lazima uone, eh? Ni nini hiyo ita happen kama hii dhabihu ita delay. What is going to happen? Now you want, unataka kushika kwa zile za Thomas, eh? My friend, you will not like it. Senior Dave, you will not like it. You will not like it. Oh. Usione watumishi wa Mungu wamenyamaza tu unafanya kitu right. I'm telling you, Senior Dave, I'm telling you. Hii shamba yenye mnaenda ya hii ni Bravo aliuza. Kama aliuza, kama alirendisha, anasema alirendisha 5 years. So itabidi 5 years iishe. Zikiisha ndio huyo mtu atoke hapo. Na kama hakurendisha ama kukodesha na aliuza, basi itabidi mtumie protocol vile inaifaa iende. Itabidi muende vile sheria inatakikana ndio hii shamba irudi. Si ulirudisha shamba ya Baba Kafue? Hamukuenda mbio, hamukuenda mbio vile mnaenda. Ikiwa shamba ya Baba Kafue ulirudisha, hii yenu itakuzuia nini kurudisha? Na kitu kizuri Freddy amesemaje? Ako na lawyer mzuri wa mashamba. Why worry? Tolea huyu jamaa dhabihu jameni. Tolea Bravo dhabihu. Hii kitu dhabihu itaimbwa hadi lini? Ukitoa dhabihu Senior Dave, kila kitu kesho hii mnapata akina Charles. Hata mta struggle mnaenda kupigana na magaidi area 7. Hauta struggle kwenda kupigana na hao watu wenye wako kwa shamba yenu huko Kitanga ati mnapigana juu ya shamba. Hiyo shamba itakuja tu in a freestyle. Akina Chalo atakuja in freestyle. Hata utashangaa we, kwani ilikuwa hivi rahisi? Lakini the more you are delaying to give out that dhabihu, the more things shall be tough on your side. Vitu zitakuwa ngumu, my friend. Huyu Bravo ni Mungu anaongea ndani yake. Hiyo shamba itapatikana only ukitoa dhabihu. Dhabihu is the problem here. Hakuna kitu ingine shida kwenu hapo. Eh? Hiyo kutoaminiana penye muko hapo ni dhabihu inafanya tu. Hakuna kitu suluhisho ingine kubwa kama si dhabihu. Dhabihu will finish everything. Dhabihu shall clear everything. Dhabihu itasafisha kila uchafu. Shida iko wapi wewe Senior Dave? What is the problem? 27,000 kama unge 2 days hujakuja live. Jay amekuwa live juzi. Jana amekuwa live. Leo najua anakuja kumalizia 130,000. And you, your side is just quiet. Fans wanashangaa kwani kunaendaje na dhabihu ya Bravo. Hatujaona pastors. Eh? Mtuambie mnaenda kutoa dhabihu. What is wrong? Najua mimi sipendangi mtu mwenye ana ignore watumishi wa Mungu. I hate. I hate most. What I hate most ni kudharau, ignore the men of God. Ignoring the men of God. I don't like it at all. Ay, hapo tunakuwa maadui jameni. Tunakuwa maadui mbaya. Dhabihu ndio inatetea kila kitu. Muende huko mpigwe mapanga huko. Hamjatoa dhabihu? Mtu arushe panga ikate mtu mkono. Hamjatoa dhabihu. Mnaenda kujiweka kwa mashida, mashida, mashida. Those are problems you want. Those are problems you're looking for. Toa dhabihu. Dhabihu all the way. Ukitoa hata dhabihu hiyo kitu yenye kwa Bravo, hiyo guilt yenye kwa ndani ya Bravo itatoka. God will wipe it away. Kwa sababu itakuwa imesafisha everything. Shamba yako yenu utapata, akina Charles utapata, mission utakuwa umemaliza. Maana mission imebaki tu na imebaki kutafuta akina Charles na kutafuta shamba yenu. Hizi mbili zikiisha, mmemaliza mission. Mambo na akina Gaddafi msifuatilie. Mimi mmalize mission, mjipe fresh air, muendelee na kazi zingine. Kwani mtaishi kwa mission moja moja miaka 3? Ai, this is very bad.
Pastor Joshua amenyamaza penye yako, sio ati anafurahia vitu yenye unafanya. DCI Frederick anafanya kazi yake kama DCI Frederick. Many people don't understand what spiritual things are. Many people don't understand. Hasa wale wa Katoliki. I told you I was a Catholic. Sikuwahi jua vitu kama hizi zinaweza happen. Many Catholics don't understand spiritual things. And that's the weakness Senior Dave is having. Haujasamea Bravo. Yesu unaweza msamea kwa vitu zingine, lakini tukifikanga mahali pa kumention shamba, Senior Dave, tusidanganyane. Tukifikanga mahali pa shamba, uone vile watu wanatusi baba yako. Uone vile watu wenu wanatusi baba yako. Ah, no. You still take this man inside your heart. Yeye ndiye anafanya babangu anatusiwa juu ya shamba. Yeye ndiye anafanya babangu anatusiwa juu ya shamba. Yeye ndiye anafanya babangu anafukuzwa shamba yetu. Hiyo kitu unaweza kuwa umesamea Bravo na mambo mengine yote, lakini hiyo shamba bado. And Bravo said the truth. Hiyo ni ukweli Bravo anaongea. Hakuna wako kama unaona sijakusamea au kama sijui unaona nini, hakuna kitu kama hiyo. The truth, Bravo has said it. Shamba. Pia anasikia uchungu hiyo shamba. The same way Bravo anasikia hiyo shamba vile alipeana shamba yenu, the same way unasikia uchungu vile hiyo Bravo hiyo alichukua shamba yenu. So hiyo kitu shamba bado inashikilia hiyo grudge. You are working with him but bado hiyo grudge ya shamba iko. Mambo ingine msamea, lakini shamba hiyo bado kuna ka grudge. Ukimuona hivi unaona shamba yenu. Ukiona Bravo umeona shamba yenu. That's all. Na bado hapo hujamsamea. Vitu zingine umesamea, lakini zingine ya shamba bado Senior Dave. Ah, bado hiyo shamba bado hujasamea Bravo, bado. Bado kabisa. Bado. Tusidanganyane. Tusidanganyane. Huwezi samea mtu alafu uambie Mungu nimemwachia, nimeachia Mungu mambo mengine yote. Unamwachia Mungu nini? Uacha kupea Mungu mzigo. You are giving God mzigo mingi. Samea. Na umuombee pia Mungu akumsamee. Sio ati uachie Mungu. Unaachia Mungu vitu gani? No. Just follow simple instruction of pastors. You will manage this thing. Simple instructions of Pastor Joshua. Simple instructions of Pastor Elijah and Pastor Patrick. Utaibuka mshindi. Hautaona ugumu wote kwa kazi yako, but the more you are still holding that W, the more you are still holding that W, Senior Dave. Haya, mimi nimeenda watu wangu. Endeleeni kusubscribe, like, comment na mbarikiwe sana. Bye bye. See you later.